Huawei ni kampuni ya vifaa vya kielektroniki kutoka nchini China ambayo kwa mwaka 2018 ilifanikiwa kushika nafasi ya pili kwa uuzaji wa smartphone nyingi zaidi na kuipiku kampuni ya Apple ambayo awali ndio ilikuwa ikishika nafasi hiyo ya pili, huku nafasi ya kwanza ikishikwa na kampuni ya Samsung. Kampuni ya Huawei na serikali ya Marekani wamekuwa kwenye mzozo ambao umefikia kwenye sura mpya, kwani hivi karibuni kampuni ya Google imetangaza kusitisha baadhi ya huduma zake kwa kampuni hiyo ya Huawei. Kumbukwe Google ndio mmiliki wa mfumo wa Android, soko la Play Store pamoja na huduma nyingine ambazo hutumiwa zaidi na watu wote wa simu za Android. Hata hivyo, hatua hii inakuja wiki chache baada ya rais wa Marekani Donald Trump kutia saini ya makubaliano ambayo yanazitaka kampuni mbalimbali za nchini Marekani kupewa leseni maalum ili kuweza kuuza bidhaa zake kwa kampuni za nchini China. Google ikiwa ni miongoni mwa kampuni za nchini Marekani imelazimika kufuata sheria hiyo na hivyo kufikia hatua ya kusitisha baadhi ya huduma zake kwa kampuni ya Huawei. Kisa cha mzozo wa serikali ya Marekani na kampuni ya Huawei ni kwamba serikali ya Marekani inahisi kwamba kampuni ya Huawei inatumiwa na serikali ya China kusambaza vifaa vya elektroniki vyenye uwezo wa kuchunguza mitandao ya mawasiliano ya nchini Marekani. Hata hivyo, kampuni ya Huawei imekanusha madai hayo na kusema kwamba haiwezekani serikali ya China kutumia bidhaa zake kwa uchunguzi wa namna hiyo, huku ikidai kuwa kupigwa marufuku kwa bidhaa zake nchini Marekani haitoizuia kampuni hiyo kukua kibiashara. Huawei inaweza kuendelea kutumia mfumo wa Android ambao ni mfumo huru, open source, lakini haitoweza kutumia huduma za muhimu za Google ambazo zinafanya mfumo huo kufanya kazi kwa usahihi. Hata hivyo, kwa mujibu wa Reuters, msemaji mmoja wa kampuni ya Google amethibitisha kuwa baadhi ya bidhaa za Google kama vile Google Play Store na Play Protect zitaendelea kufanya kazi kwenye simu za Huawei ambazo ziko sokoni tayari, lakini hadi sasa haijajulikana kama simu hizo zitaendelea kupata update mpya ya huduma za Google Play au simu hizo zitabakia kuwa na mfumo ule ule wa zamani wa Google Play. Vilevile bado haijajulikana hatua hii itaathiri kiasi gani watumiaji wa simu mpya za Huawei na wale watumiaji wa zamani wa simu za Huawei, ila ni wazi kwamba lazima kutakuwa na usumbufu wa hapa na pale, hasa kwenye simu mpya ambazo zinatoka hivi karibuni au zilizotoka hivi karibuni. Kama hiyo haitoshi, kampuni nyingine za nchini Marekani zimeingia kwenye orodha ya kampuni ambazo zimesitisha kufanya biashara na kampuni ya Huawei. Kampuni hizo ni pamoja na kampuni ya Intel na kampuni ya Qualcomm, ambazo zote hizi zinajihusisha na utengenezaji wa chip kwa ajili ya vifaa vya kielektroniki. Kwani Huawei hutumia chip za makampuni hayo kwenye bidhaa zake kama laptop. Mbali na hayo, Huawei haitoweza kutumia baadhi ya vifaa vingine kutoka kampuni hizo kama vile chip zinazotumika kutengeneza modem na vifaa vingine vya mawasiliano ambavyo hutumiwa na kampuni ya Huawei kwenye baadhi ya bidhaa zake. Mpaka sasa tayari kampuni ya Huawei imeshatoa tamko juu ya hatua hii inayoendelea kwa baadhi ya makampuni ya Marekani kusitisha ushirikiano wa kibiashara unaotokana na agizo la serikali ya Marekani kwa makampuni ya nchini humo. Kama una chochote unataka kushare nami, comment kwenye video hii na usisahau kusubscribe na kunifollow kwenye Instagram, Facebook na Twitter @AbdalahMagana.